Za kufuata, lakini pia kuna busara. Ndio maana katika usimamizi wa tasnia ya habari nchini tuliamua kwa makusudi na kwa maelekezo yako kuwa katika kipindi hichi cha mpito, wakati tukipitia upya sera, sheria na kanuni mbalimbali, tutumie busara zaidi. Ndio maana tuko hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, ningependa kuwakumbusha wanahabari kabla sijakukaribisha, matumizi ya busara tunayoyatumia hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa. Maneno magumu kidogo, lakini Rais, naomba niyaseme. Matumizi ya busara hayamaanishi kuwa sheria zilizopo zimefutwa au kusimamishwa. Hapana, tunatumia busara ili mambo yaende. Sheria hizi zipo na kwa sasa ni halali kwa sababu hazijabadilishwa. Maneno magumu kidogo. Hivyo ni busara kujiepusha na kujaribu kuchokonoa uvumilivu wa busara tunayoitumia. Twendeni salama. Na nataka niwaombe mbele ya mwajiri wangu, msinitie majaribuni. Nisaidieni tupite kipindi cha mpito salama. Vinginevyo tutakuja kulaumiana bila sababu. Sheria hizi hazijafutwa, zipo hata kama mnazipigia kelele. Tuko kwenye mchakato, lakini zipo. Mheshimiwa Rais, hapa ningependa kulisisitiza hili mbele yako. Tunatumia busara, ndio maana tunakwenda salama. Lakini busara hii vizuri nayo ikaheshimiwa, na nyie jitahidini, timizeni wajibu wenu. Mheshimiwa Rais, mapitio ya sheria ya huduma za habari, nataka nimalizie hapa. Kama ulivyoelekeza, yamelenga kuboresha na kuimarisha zaidi tasnia ya habari nchini. Tunapitia huku tukizingatia misingi mikuu ya sheria hii ambayo ililenga kuifanya tasnia ya habari kuwa taaluma inayojitegemea na kuheshimika, na hivyo pamoja na mambo mengine kama taaluma itasaidia katika kuboresha maslahi ya wanahabari na kwa maana ya ajira zao na mapato yao. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu na wa muhimu kwenye sheria hii ni dhana nzima ya kuhakikisha sheria inajenga mfumo wa wanahabari kujisimamia wenyewe kwa mujibu wa taaluma kama ilivyo kwenye taaluma zingine, kama ilivyo kwa wanasheria na madaktari. Lakini sheria hii pia ililenga kuhakikisha kwamba kila mwanataaluma wa habari anawajibika kwa makosa yake mwenyewe badala ya chombo kizima cha habari kuwajibika kwa makosa ya mwanahabari mmoja ndani ya chombo hicho. Mheshimiwa Rais, msingi mwingine mkuu na muhimu katika sheria hii ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo sasa tunaipitia ni pamoja na umuhimu wa elimu kwa wanahabari ili kuongeza weledi katika kutimiza majukumu ya kijamii, nchi, bara letu kwa ujumla wake. Hivyo Mheshimiwa Rais, wakati tukifanya mapitio ya sheria hii na zingine za habari nchini, tutazingatia misingi ya sheria hizi na malengo yake makuu bila kuathiri umuhimu wa kuwa na namna bora zaidi ya kutekeleza misingi hii ukilinganisha na njia zilizopo kwenye sheria hii. Katika kufanya mapitio haya, Mheshimiwa Rais, tutahakikisha maoni yanazingatiwa ili kulinda masilahi mapana ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie. Nipende tena kukuhakikishia kuwa wizara ninayoiongoza itaendelea kuimarisha ushirikiano na vyombo vya habari na wadau wa habari hapa nchini na nje ya nchi, kusimamia maslahi ya wanahabari na kuifanya sekta hii kukua na kuwa na mchango mkubwa wa taifa. Baada ya kusema hayo mengi kidogo, napenda kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii kwa maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani mwaka 2022.